Rais wa Chama cha Wauguzi, ndugu wauguzi na ndugu wananchi, kuboresha huduma za afya ni moja ya kipaumbele vya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maagizo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya CCM. Kwa sababu hiyo, kazi kubwa imefanyika kuimarisha hospitali zetu za wilaya, mikoa, kanda na hospitali zetu za taifa. Bado kazi inaendelea. Hali kadhalika, vifaa tiba na uchunguzi vya kisasa vimeendelea kuwekwa na uwezo wa hospitali zetu kuchunguza na kutibu maradhi umekuwa mkubwa sana. Aidha, tumeendelea kupanua fursa za mafunzo na ajira kwa wauguzi na wataalamu wengine wa afya. Na kwa kuweka msisitizo, Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kufungua fursa na kutoa ajira mbalimbali kwenye kada za afya ili vituo vyetu vya afya vilivyojengwa viendelee kupata wataalamu. Hata hivyo, ndani ya siku 100 Daktari Samia Suluhu Hassan kwa upande wa kada ya afya alitoa ajira 5,000 kwa wauguzi, madaktari katika vituo vyetu na hospitali zetu za wilaya. Ndugu Rais wa Chama cha Wauguzi, nimeelezwa kuwa Baraza la Uuguzi la Kimataifa hutoa kauli mbiu kila mwaka. Mwaka huu 2026 inasema, wauguzi wetu, mustakabali wetu, wauguzi waliowezeshwa kuokoa maisha. Kauli mbiu hii inatukumbusha watu wote, viongozi wote wa serikali, wananchi, wadau wa afya na watoa huduma za afya duniani na nchini kumwezesha muuguzi ili kuweza kuokoa maisha ya watu. Lazima nikiri kuwa nimeguswa sana na ahadi yenu ya kuendelea kufanya kazi kwa mujibu wa viapo vyenu licha ya changamoto zilizopo. Katika risala yenu mmezungumzia mambo yanayohusu muundo mpya wa utumishi wa kada ya uuguzi na ukunga na muundo wa utawala katika sekta ya afya. Kimsingi, nimeona mna changamoto kuu mbili za kimfumo ambazo zikitatuliwa mambo yenu yote yatakuwa yameisha. Mambo yote haya ni ya msingi na napenda kuwahakikishia kuwa serikali imeyachukua kwa uzito wake na kuyafanyia kazi ipasavyo ili kutengeneza mazingira mazuri ya kufanya kazi zenu. Mtakubaliana nami kuwa hali ya kada ya uuguzi ilivyo leo si sawa na ilivyokuwa hapo miaka ya nyuma. Tumepiga hatua, lakini bado tuna safari ndefu. Ni dhahiri kwamba tumesogea kutoka pale tulipokuwa, ingawa hatujafika tunapodhamiria kwenda. Kwa vile msimamo na mwelekeo wetu ni sahihi, naamini baada ya muda si mrefu tutafika. Penye nia pana njia. Inawezekana, timiza wajibu wako.